Kwa mara nyingine tena.
Venga por mí. Aquí lo espero en Miraflores. No se tarde en llegar, cobarde.
Tonight, Venezuelan President Nicolas Maduro is in New York in federal custody hours after a surprise early morning U.S. military raid on his compound in Caracas.
Kwenye geopolitics tunasema nusu ya ukweli ni uongo, na kilichoendelea kati ya Marekani na Venezuela kina nusu ya ukweli mwingi sana ambao unaelezewa. Nazungumzia ni nusu ya ukweli, sio kwamba ni uongo, lakini kwenye geopolitics ni uongo. Moja ya nusu ya ukweli unaozungumzwa ni kwamba mafuta ndio chanzo cha kwa nini Trump amemteka rais wa nchi nyingine na kumleta ndani ya nchi yake, jambo ambalo halijawahi kufanyika by the way. Kiukweli ni jambo jipya kwa namna nyingi sana. Kuna matukio kama haya nitajaribu kukuambia mbeleni, lakini kama hili ni jambo la ajabu ambalo linawashangaza sio tu sisi hadi Wamarekani wenyewe. Sasa nusu ya ukweli mwingine ni watu wanapush ajenda ya tukio lilivyotokea. I know inavutia jinsi ambavyo Delta Force wameingia pale Venezuela na kufanya hili tukio. Nitakuelezea kidogo, lakini ukiconcentrate kwenye ishu ya mafuta na ishu ya tukio lenyewe lilivyofanyika, unakuwa upo kwenye nusu ya ukweli. So nitajaribu kukukamilishia nusu nyingine iliyobaki ili uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea na ni nini kilitokea hapa. By the way, ni session ya pili kuhusiana na Venezuela, ya kwanza nilifanya nyuma. So kwa kifupi iko hivi, hapa kuna mambo kadhaa ambayo huyaoni. Kuna ishu ya China, hii ni vita dhidi ya China na BRICS. Lakini pia kuna ishu ya kisasi cha vizazi vya nyuma ambacho kinatokea Cuba, na hapa nitakuelezea Cuba imeingiaje, na kuna huyu jamaa anaitwa Marco Rubio. Sijui kama umemfuatilia vizuri huyu jamaa, ndio kila kitu unachokiona nyuma ya Trump anachokifanya. Nitakuelezea na yeye ameingiaje pia. So tuanze na ishu ya petrodola na BRICS, ambapo hapa sasa ndo tunapoikuta point ya mafuta ambayo watu wengi ndo wanaizungumzia kwa kumquote anachokisema Trump kwenye speech zake.
We're going to be taking out a tremendous amount of wealth out of the ground, and that wealth is going to the people of Venezuela and people from outside of Venezuela that used to be in Venezuela. And it goes also to the United States of America in the form of reimbursement for the damages caused us by that country.
Iko hivi, Venezuela ndo mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani, kwa maana ndo nchi ambayo hazina yake ya mafuta inajulikana tayari, ambayo ni kubwa kuliko yeyote duniani, ikiwa inaizidi hata Saudi Arabia ambayo ndo mafuta yake yanauzwa sana duniani. Lakini kuna kitu cha ziada inabidi ujue, mafuta ya Venezuela ni uji mzito ambao huwezi kusafisha kirahisi bila kumix na mafuta mepesi ili kuyafanya yasafishike kirahisi. Kuelewa mafuta na jinsi yanavyopatikana, yanavyochimbwa na jinsi yanavyotumika, unaweza ukaifuatilia hii episodi yetu tulielezea deep sana. Marekani wana mafuta pia, tena mafuta ya USA ni mepesi na yanasafishika kirahisi kuliko hata Venezuela au Saudia. Kipengele ni kwamba asilimia kubwa ya viwanda vya kusafisha mafuta USA ni vya tangu 1950, so teknolojia yake ilitengenezwa kwa ajili ya mafuta mazito. Naelewa kwamba Venezuela haijawahi kuacha kuiuzia mafuta USA. By the way, hadi 2023 Marekani ilikuwa ndo mnunuaji mkubwa wa mafuta kutoka Venezuela licha ya kwamba ilikuwa imewawekea vikwazo. USA ilipiga marufuku makampuni yake kununua mafuta ya Venezuela kutokana na vikwazo. So walikuwa wakiona hali imekuwa mbaya ndani ya USA, walikuwa wanatoa vibali maalum, ni kimya kimya, ulikuwa huioni kwenye media, na wanakwenda kununua mafuta kwa kampuni kadhaa za Marekani. Zaidi ya yote, USA ingetaka kununua mafuta ya Venezuela ingeyapata kwa bei ya chini sana, kwa sababu yalikuwa yameshuka kinoma hivi karibuni. Nimejaribu kukupa factors za kwa nini Marekani isingehitaji kutumia jeshi na kuvunja sheria za kimataifa simply tu kupata mafuta Venezuela, kwa sababu tayari walikuwa na access nayo long time. Kwa hiyo hapo sasa tunaingia kwa nini Marekani inataka kufanya hili. Cheki timing ya hili tukio.
Mwezi Disemba 2023, ikimaanisha wiki chache tu zilizopita, nchi za BRICS ambao ni wanunuaji wakubwa wa mafuta ya Venezuela wakiongozwa na China na India tangu wawekewe vikwazo na Marekani, miaka yote bado walitumia dola, lakini juzi kati walitambulisha rasmi sarafu yao mpya ya digital inaitwa The Unit, ambayo ingetumika kununua mafuta baina yao. Na Venezuela ambayo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani imepokea mikopo ya dola milioni 60 kutoka kwa China. So USA iligundua popote ambapo aliacha pengo la vikwazo, China inakuja inaziba pengo na pengo linazibika. Wamejaribu kote duniani na imeshindikana. India ndo sababu ya kwa nini mafuta ya Russia imeshindikana kuyafungia, kwa sababu India inayanunua kwa hela ya Russia, then inayasafisha kwenye viwanda vyake, inayauza Ulaya na Ulaya inanunua ikisema ni India, vikwazo havipo kwenye nani. Na inabidi uelewe wanaoweka hivi vikwazo ni wanasiasa, ni serikali, lakini wafanyabiashara mafuta ni makampuni binafsi. Kwa hiyo usidhani kwamba wao wana enjoy haya mambo unayoyaona. So ikitokea chance ya kuvikwepa hivi vikwazo huwa wanafanya, na ndio maana Venezuela inauza mafuta na sometimes yanaenda hata kwenye nchi za Ulaya, sema tu uweze ku ya trace kwa sababu ya yanapoenda kusafishiwa, kwa sababu kinachouzwa kwenda kuwa biashara sicho kinachotoka kwenye nchi. Crude oil inakuwa ni mafuta machafu yale, na ndio maana hata Uganda inayatoa mafuta yanapitisha Tanzania kwenye bomba ili yaingizwe kwenye meli yaende kwenye viwanda vya kusafisha, then ndo yarudi yauzwe kwetu. Ni mfumo ulivyo, na Venezuela nao viwanda vyao viko hivyo hivyo. Viwanda vya kusafisha mafuta sio gharama ndogo, na ukizingatia uchumi wa Venezuela ulikuwa umeshuka, kwa hiyo hawana uwezo wa kusafisha mafuta mengi walikuwa wanayauza kwa China na kwa India na mataifa mengine. Kwa hiyo hiki unachokiona ni kulinda nguvu ya USD. Kama umefuatilia huko nyuma tulikuelezea huu mkataba wa petrodola. By the way, haukuwa mkataba, yalikuwa ni makubaliano ya mdomo. Yano Saudi Arabia ilikuwa nayo muda mrefu, ambayo ni mzalishaji wa pili wa mafuta kwa maana yanayotumika duniani kwa sasa hivi, yeye ndo anazalisha zaidi, lakini naye amepunguza uzalishaji wa mafuta ili kubalance bei, ili aweze kuwekeza kwenye miradi yake, kwa sababu anajua dunia inahama kutoka kwenye nishati ya mafuta kuelekea kwenye nishati mbadala. Kwa hiyo anajua mafuta hayawezi kuwa tegemeo la nchi. So Saudi Arabia ina balance jinsi inavyo pump mafuta. Tulikuelezea kwa nini hata ilibidi Biden aende Saudi Arabia kwenda kuongea na yule jamaa, mwambie ongeza uzalishaji wa mafuta jamaa wangu, wakati alikuwa anamwambia wewe alimuua Khashoggi nitakinukisha. So endapo ingetokea kwamba Venezuela ambayo ni mzalishaji mkubwa wa biashara ya mafuta akahamia kwenye ulipaji wa pesa nyingine, it means ni athari za moja kwa moja kwa dola ya Marekani na zaidi ya yote kwa mfuko wa dhamana wa Marekani, National Treasury Bond. Tulikuelezea kwamba hiki ndio kinachorun serikali zote duniani, yani kwamba So hiki unachokiona lilikuwa ni shambulio la moja kwa moja la dola ya Marekani na uchumi wa Marekani. Kwa kifupi, Venezuela ilikuwa ni ishu ya either ule nyama za watu au usubiri kuliwa wewe nyama, na ndicho ambacho Trump ameamua, akaamua kula nyama za watu, na ndicho alichokifanya, kwa sababu alichokifanya na kifananisha na kula nyama za watu, kwa sababu hiyo ni kitu hakijawahi kutokea. Huyu jamaa ni rais kabisa wa nchi, na vyovyote ilivyo, issue sio udikteta, kwa sababu Marekani ina support madikteta wengi sana. Hata Saudi Arabia yenyewe ambao Marekani iko nao vizuri, sio nchi ya kidemokrasia. Ukienda Egypt, Marekani ilisaidia kuondoa utawala ambao ulikuwa umechaguliwa na wananchi na kurejesha utawala wa kijeshi. So ukienda nchi nyingi sana Marekani inazisupport, zikiwemo za hapo hapo Latin America. Kwa hiyo it's not about democracy. Issue ni kwamba ulikuwa unatishia maslahi ya mkubwa. Sasa tuje kwenye ishu ya pili ambayo nilikwambia ya Cuba. Ni watu wachache sana wanamuona huyu mwamba na wachache zaidi wanaiona Cuba kwenye hii equation.
Lakini kama unafuatilia siasa za Amerika na historia yake itakuleta kwa Cuba, na hapa ndipo tunapompata Marco Rubio. Huyu mwamba ni Mcuba kiasili. Kilichomleta Marekani ni matatizo ambayo yaliletwa na kuvurugika kwa uhusiano wa Cuba na USA. Sasa Venezuela inaingiaje? Nikupe historia fupi ya Cuba na Venezuela. Kuna kitu wanaita Bolivarian Revolution, na kama umesikiliza Maduro kwenye speech zake analitaja sana hili neno. Umoja wa Soviet ambao ndo ulikuwa superpower wa dunia ulivunjika 1991 na ndo akaiachia Marekani, na stori ya Soviet na Cuba tulikuletea deep hapa, jinsi ambavyo dunia iliponea chupuchupu kuingia kwenye vita ya nyuklia. Baada ya hapa, Cuba ilipoteza tajiri yake aliyekuwa anaifandi mengi, na USA tangu hapo wakawa wanatumia vikwazo na majaribio ya kuondoa utawala wa Fidel Castro, lakini yote yakashindikana. Hata uvamizi wa ghuba ya nguruwe wanaita Bay of Pigs ilikuwa ni moja ya njia hizi za kutaka kumuondoa jamaa. Na utakumbuka pia kasome kitu kinaitwa Operation Northwood. Ilikuwa ni operation ambayo ilibidi Marekani, yani idara za ulinzi zitengeneze mfumo wa kujifanyia mashambulizi, yani ziwashambulie wananchi wake, alafu zisingizie Cuba ili wananchi wake waweze kupiga kura na kusema kwamba oya, ivamieni, wavamiane wale jamaa. Lakini pia inasemekana Kennedy akakataa, ukatokea mgomo mgomo, mambo mengi yapo around conspiracy theory ya Operation Northwood, lakini ilikuwa ni moja ya Marekani ilikuwa inajaribu kuhaha jinsi ya kuingia. Sasa Marekani iliwatumia wale jamaa ambao walikimbia utawala wa Fidel Castro na kuja Marekani kuivamia kwenye Bay of Pigs. Mmoja ya hawa watu ambao walikuja Marekani kukimbia ule utawala ni wazazi wake na huyu jamaa ambaye anaitwa Marco Rubio ambaye kwa sasa ni Secretary of State wa Marekani. Miaka yote Marekani waliamini vikwazo vya Cuba ndio option iliyobaki kwamba siku moja huu utawala utaanguka. Mwaka 1996 Marekani waliongeza vikwazo kwa Cuba ili kuhakikisha kwamba yani huyu atoboi mwaka miaka 2 wanamuondoa huyu jamaa. Picha likaingia mdudu baada ya mwaka 1998 kuelekea 99 akaingia madarakani Venezuela, mwamba anaitwa Hugo Chavez.
En este mismo lugar huele a azufre todavía esta mesa donde me ha tocado hablar. Ayer, señoras, señores, desde esta
Huyu jamaa picha linaanza, role model wake kitambo alikuwa Fidel Castro, na hapa ndipo kilichozaliwa kile nilichokuambia Bolivarian Revolution. Haya yalikuwa ni makubaliano ya kimkakati kama ile petrodola kati ya nchi hizi mbili dhidi ya mtesi wao USA. Cuba ilihitaji nishati ya kurani nchi na Venezuela walihitaji madaktari, waalimu, wataalamu wa kijeshi na ulinzi kiujumla kwa ajili ya mafunzo, na Cuba ilikuwa nao wengi wa kutosha. So tangu mwaka 2000 hadi 2018 zaidi ya wataalamu wa hiyo sekta elfu So tangu mwaka 2000 hadi 2018 zaidi ya wataalamu wa hiyo sekta 219,000 kutoka Cuba walikuwa wanaishi Venezuela. So unaweza ukaona ni kama Fidel Castro alimpa maunyama Chavez ya kuikwepa Marekani, ambayo sidhani kama Chavez alifanikiwa kuyarithisha kwa Maduro ambaye alikuwa ni makamu wake. Wakati Chavez anaaga wananchi wake kuelekea Cuba kwa matibabu, aliwaambia, ndugu zangu, naondoka, lakini kama nitashindwa au kufariki, mjue nimemwachia kijana wangu niliyempika vema, Nicolas Maduro. Na kweli mzee hakutoboa, na ndipo Maduro aliyekuwa makamu wa rais akajikuta madarakani Aprili mwaka 2013 baada ya Chavez kuitwa mwenda zake. So ushikaji huu wa Cuba na Venezuela ndio unafanya hadi leo Cuba ipo ilivyo, hali ambayo Marekani na wa Cuba waliokimbia utawala ule wanatamani iishe. Marco Rubio ni mmoja wao na amesema mara kadhaa juu ya kiu yake ya kuona Cuba ina fall na kurudisha utawala wa zamani. Tofauti ya Cuba ya sasa na kale ni kwamba serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina ushawishi aliokuwa nao Fidel Castro, so kuanguka ni simple.
Na ndugu Marco Rubio anaamini huu ndo wakati mzuri wa kumgonga nyoka kichwani na kuua ndege wawili kwa jiwe moja. So usishangae the next ikawa Cuba. Huyu mwamba kwake ni issue very personal, na hata watu wengi akiwemo Maduro mwenyewe anaamini haya maamuzi sio ya Trump bali ni ya Marco Rubio. Kuna tetesi Trump alipoongea kwa simu na Maduro walikubaliana mambo kadhaa, lakini anashangaa aliporudi Marco Rubio anasema ng'ooke, achana naye huyu, usimsikilize. So what next ndio kitu ambacho watu wanajiuliza. Kuna mengi yanazungumzwa, lakini kuna huyu dada Maria.
Some people talk about invasion in Venezuela, the threat of an invasion in Venezuela, and I answered, Venezuela has been already invaded. We have the Russian agents, we have the Iranian agents, we have terrorist groups such as Hezbollah, Hamas, operating freely in accordance with the regime.
Da Maria ana tuzo ya amani ya Nobel ambayo tuliwahi kukuelezea ni kati ya tuzo zilizoingia siasa kitambo. Mwanzo ukiona mtu ana tuzo ya amani ya Nobel ujue kweli ni mtu mzito, so inabidi uwe na impact nzuri kwa jamii ili upewe tuzo. Lakini siku hizi unapewa tuzo ili uonekane una impact nzuri kwa jamii. Washapewa watu wengi miayusho na mara nyingi wanakuwa na matumizi na wewe. Hana background kubwa sana kiivo, lakini yeye inasemekana ndio Marekani inamwandaa kumrithi Maduro, na ndicho alichomaanisha Trump alivyosema kwamba tutaitawala Venezuela kwa muda fulani, lakini nimekuambia kuna system iko kule haijapokea hizi taarifa vizuri.
Exigimos la inmediata liberación del presidente Nicolás Maduro y de su esposa Cilia Flores. Único presidente de Venezuela, el presidente Nicolás Maduro. Estamos
Aliposhinda hii tuzo, Damaria alisema walitakiwa kumpa Trump. Ilikuwa ni story iliyo trend sana, which ilikuwa kama kichekesho, na aliyepiga hii promo Damaria aweze kupewa hii tuzo ya Nobel apate ukubwa wa kuaminika anaweza kufanya kitu ni bwana yule yule Marco Rubio, kwa ni kama walimuandaa. Sasa kuna ishu ya inabidi uelewe pia ya uhusiano wa Marekani na Venezuela. Kwenye majimbo kama Texas na sehemu nyingine, wa Venezuela ni wengi. Kuna sehemu miji unakuta zaidi ya asilimia 50 ya huo mji ni wa Venezuela, vimiji vidogo ndani ya Marekani. Kwa hiyo ndani ya Marekani kuna Wavenezuela wengi pia waliokimbia na walikuwa wanaandaliwa, wengine sio kuandaliwa, wengine wanaishi Marekani kwa sababu kama hizi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa Marekani Maduro kweli hapendwi, na ndani ya Venezuela pia hali ni mbaya ya kimaisha, na kweli Maduro ilibidi anatumia huo, ni dikteta Maduro alivyokuwa ana run mambo yake. Kuna ambao walikuwa wanasema ilikuwaje rais amebebwa, jeshi lilikuwa wapi? Inabidi ujue kwamba nchi ikiwa kwenye tahadhari ya kulinda mipaka ni tofauti na jeshi ambalo linamlinda rais. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hawa jamaa wanaitwa Delta Force. Kwanza nikupe tu kwamba hawa sio Marine, sio SEAL team, sio chochote. Hawa ni top of the top. Nilikuwa namsikiliza mwamba mmoja ambaye anatoka hiki kikosi cha Delta Force ya Marekani, anasema unachukuliwa watu 400, wanaweza wakatoka watu wawili kwenye 400. Yani hapo ndo wanapatikana makomando wanapelekwa, lakini makomando wanapelekwa SEALs, wanapelekwa wapi? Lakini Delta Force ni mtu ambaye sio tu askari mwenye mafunzo ya kuua, ni askari mwenye mafunzo pia ya saikolojia. Kwa hiyo ni saikolojia ya vita, na ndio maana ukifuatilia hata interviews za watu ambao ni maaskari wa Delta Force unamsikia sio mtu wa kawaida, ni watu ambao ana uwezo wa kubadilika akawa mtu wa chini sana afu yani ni kama CIA na SEAL team, yani ni kama spy wa hali ya juu na komando wa hali ya juu unawakutanisha kwa mtu mmoja, ndio kinachoitwa Delta. Mtu ambaye ni anatokea kikosi cha Delta Marekani, wana mafunzo fulani noma sana, ni zaidi ya binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana wamefanya ile operation, na siku kadhaa nyuma, unakumbuka waliwatuma CIA mle ndani, na obvious masnichi walikuwepo kwenye serikali ya Maduro, na Trump anasema Maduro alikuwa ameshakimbilia kwenye chumba fulani hivi cha kujificha, safe room.
Lakini alivyoingia, wakati anataka kufunga mlango, jamaa akawa amemwahi, unajua, kwa kama movie hivi. Trump anasema alikuwa anaangalia movie.
About 47, I think 47 seconds, they say on average, regardless of how thick the steel was. It was a very thick door. It was a very heavy door, but he was unable to get to that door. He made it to the door. He was unable to close it.
Na hii movie ndio imeteka akili za watu wengi ambao sikutaka kujikita sana kuhusiana na movie lilivyofanyika la kumkamata, lakini ilikuwa ni issue ya kuvamia sehemu, ni Delta Force na jeshi la Marekani kwa ujumla na mandege yake versus kikosi cha kumlinda rais eneo moja, kwa sababu tayari walikuwa na taarifa. Kwa hiyo walikuwa wanataka waende wamshambulie yeye na sio nchi nzima. So I hope nimekupa some ABCs za yote ambayo yameendelea na kwa nini yametokea, na mengine utaendelea kuyafuatilia. Hizi ni update jamani, eh? So ukitaka details zaidi za haya mambo, fuatilia hii session yetu inaitwa Picha Linaanza. Ni session ambayo ndio ina details zaidi kuliko hii ambayo nakupa hapa. Hii ni just roughly tu kwa yale material ambayo siwezi kuyaandalia, sababu nilikwambia Madini.com sio show ya matukio, right? So thank you so much kwa wewe ambao umesubscribe. I hope imekusaidia.
Hii ni Madini.com.